Zangu Waislamu na vipenzi vyangu, ama wallahi, ama wallahi, la yuhzinuni ataqaddumu fi as-sinni, la abadan. Mimi ninayehutubu sihuzuniki kuona ninazeeka, kuona ninazeeka. Fahuwa amrun la mafaru minhu, uzee haukimbiwi. Inama tuulimuni baadhu durusu lhayati lmulima, kinachoniumiza ni mafunzo ambayo nimeyapata yanaumiza. Allati adraktuha mutaakhiran, ambayo nimekuja kuyagundua hali ya kuwa nimechelewa. Wakad fakadtu hilalaha ajmala sanawati umri, na nikajikuta nimepoteza siku nzuri, masiku mazuri katika umri wangu. Hatta asbahtu asira dhikrayati, mpaka nimekuwa mtumwa wa yaliyopita. Duna an amlika shay'a, huku nikiwa sina kitu. Waislamu, Burundi, ukisubiri mtu aeleze mema yako utakufa, utazikwa, na watafanya kila watakaloliweza wapoteze kaburi lako, ili wanao wakitoka Ulaya wakija wasikuombee dua. Burundi, alafu tunayaficha kwenye milango ya dini. Waislamu, mimi nikiwa na umri wa miaka 20 nilikwenda Ngozi, yaliyonikuta Ngozi, shahidi yupo wazi, ni mkweli, ni mwaminifu, ni Sheikh Abdul Jabbar Ramadhan, Allah amridhie. Nilifuatwa na wazee wakanambia, wewe kijana ondoka, masaa 24 tusikuone Ngozi. Na waulizeni mashehe zenu, waulizeni, toka mimi na Sheikh Abdul Jabbar tumetoka Ngozi, watuonyeshe wanafunzi waliowasomesha. Mimi nimesomesha na ndugu yangu Sheikh Abdul Jabbar wanafunzi 60, miongoni mwao leo ndio mashehe pale Ngozi. Wako waliokwenda Madina, wako waliokwenda Misri. Mfano ni Sheikh Miraj hafidhahullah na Sheikh Jumapili maarufu hafidhahullah. Ni matunda niliyoyapanda mimi pale Ngozi. Nilikuwa na mabinti ambao wamepevuka, tukawahifadhisha Qur'an. Mmoja yuko Sweden, Bizabibu Allah muhifadhi, Amina Silazima Allah muhifadhi, Hidaya Allah muhifadhi, Tinatana Allah muhifadhi, Amina, Amina, Amina Allah wahifadhi. Mpaka tukaja kwenye mashindano ya Qur'an tukaibuka kidedea miezi 6. Mbona mashekhe wameshindwa kwenda Ngozi kusomesha kama nilivyoanza mimi na ndugu yangu Sheikh Abdul Jabbar? Wazee wamenambia ondoka, ondoka, tutakuadhibu. Nikasema siondoki. Nimelala chumbani, nimefunga mlango, nimevaa nguo za baridi, tracksuit na blanketi juu. Ninashituka adhana ya kwanza ya alfajiri, niko uchi kama nilivyozaliwa, niko uchi kama nilivyozaliwa. Nikawasha taa, nikenda mlango nafungwa, sina nguvu. Utasema nimepigwa usiku kucha, utasema nimepigwa usiku kucha. Mwaka 1991 vita za Iraq na Iran, nikiwa mwaka wa pili, tukaambiwa wenye kurudi na warudi. Ninaikumbuka safari ilikuwa ndefu, wala hakuna haja ya kuizungumzia kwa sababu nchi hii ukizungumza historia unajisifu, usipozungumza we bubu. Ndio tabia ya nchi hii na haitobadilika mpaka siku ya Kiyama, au wale ambao Allah amewateua.
Siku ya pili nimemwita Sheikh Miraj, yupo hai jamani, ngozi. Chukua kamba, mpira wa baskeli, funga musahafu kifuani mwangu. Akafunga, akanibana na banika. Mwanafunzi wangu siwezi kumuonyesha udhaifu. Kisha akaondoka, nikafunga mlango, nikamwambia Sheikh Abdul Jabbar, funga mlango, Miraji anakwenda kwao. Nikalala, nikajikuta nimevuliwa nguo, nimevuliwa nguo. Ule musahafu ndio umewekwa juu ya nguo. Kumbe hata maibilisi wanaheshimu musahafu. Sisi tuliopewa musahafu hatuheshimu. Waislamu, nikashauriana na Sheikh Abdul Jabbar, akanambia na mimi hivyo ndivyo ninavyofanyiwa, lakini niliogopa kukwambia Sheikh wangu. Nikenda Kayanza kwa Sheikh Abdul Karim, Allah amrehemu, baba yake Sheikh Taha yuko Gitega, Allah amridhie Sheikh Taha. Tukaandika barua kwa Sheikh Bumbazi, alijibu barua yetu ndani ya siku 7 kwenye posta ya pale Kayanza, huku nikiwa na mawasiliano na El Habib El Marhum Sheikh Yusuf Mahmud ambaye hatajwi tena katika mashekhe waliofanya kazi katika nchi hii, hakuna kama Sheikh Yusuf Mahmud. Lakini niyaache moyoni kwa kuwa mimi ndiye ambaye nilikuwa na faili mpaka sasa ninalo la hospitali. Aliambiwa nini? Lakini ninamwombea dua mke wake Birahma kwa kukubali kwake kutoa figo moja abaki na moja ampe mumewe. Kitu gani kilifanya shekhe huyu asiendi India kuwekwa figo lingine? Suala liko kwenu, mtalijibu. Yaliyomtokea Sheikh Yusuf Mahmud na kwenu mashekhe yatakutokeeni. Msijioni leo mnatembelea magari, kumbukeni kesho kuna kufa, kumbukeni kuna kuumwa. Hii dunia tutaiacha, tuache kudhalilishana, tuache kudhalilishana.